Karibu mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za mbio ya KTN. Kiwango cha uzalishaji wa mpunga kwenye mradi wa kilimo wa Mwea kaunti ya Kirinyaga kinatarajiwa kupungua mno, haswa kufuatia uzalishaji mdogo wa mpunga wa aina ya ratun. Wakulima wanasema hali hii imesababishwa na uhaba mkubwa wa maji kutokana na kiangazi kirefu. Wakulima ambao huzalisha aina hiyo ya mpunga ya ratun wanahofia kuvuna mazao kidogo mno kuliko ya mpunga huo ambayo mahali ambayo itaathiri mapato yao.
Ile shida yenye iko hapa ilikuwa ni ya maji. Mchele haiwezi katoka, mtu anavuna kwa eka moja unavuna gunia 3. Na msimu uliopita, mwaka uliopita, tulikuwa tunatoa, kama mimi nilikuwa nimetoa gunia 17 hadi 25.
Zamani ulikuwa unatoa hata eka, ulikuwa unatoa hata gunia kama 30 na ni msoka. Hata 20 kama kidogo sana ulikuwa unatoa 25. Lakini siku hizi hata 8 ukiwa umetoa mingi sana ni 8. Mchele yenye inatolewa kwa hiyo eka ni kidogo kuliko ile pesa utapea mwenye tinga. Unaamua tu kumwachia hiyo mchele aende nayo ajilipe yeye mwenyewe.
Serikali kwa ushirikiano na shirika la chakula duniani FAO imetoa ndege mpya kwa shirika la kudhibiti nzige ukanda wa Afrika Mashariki katika juhudi za kukabiliana na nzige. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amekaribisha hatua hiyo akiitaja kama ya kuimarisha vita dhidi ya wadudu hao, akisema juhudi za awali za kupambana na nzige zimekuwa zikiambulia patupu. Amesema inasikitisha kuwa kadri muda unavyosonga ndivyo serikali inavyoonekana kulipa mgongo swala la usimamizi wa kudhibiti kero ya nzige.
In about 1.5 years, we launched the desert. After we launched the desert locust response, we managed to treat over 2 million hectares of infected land. By doing so, we averted crop losses of over 4 million metric tons with a market value of $800 million US dollars. We also managed to protect cropland and pasture land enough to ensure cereal sufficiency, thus saving the productive assets of over 37 million people across the region.
All these combined efforts provide critical support to the global realization of the 17 Sustainable Development Goals under the UN 2030 Agenda, and they are all fully aligned with ICAO's long-standing No Country Left Behind initiative.
I want to appreciate the work that FAO has done or is doing, and more so stress its importance in supporting the agriculture sector and the economies of this region in ensuring that there is peace, there is stability, and there is development within this region.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale amesema kuwa kufikia sasa serikali imetumia kima cha shilingi bilioni 13 kununua na kusambaza chakula cha msaada kwa Wakenya wanaokabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Duale ameripoti ya hivi punde ya kundi maalum la kitaifa kuhusu utoshelezaji wa chakula inaonyesha kuwa idadi ya Wakenya walioathirika na njaa imeongezeka kutoka watu milioni 4.2 hadi watu milioni 6. Akizungumza katika eneo la ADC Garissa alikoongoza shughuli ya kusambaza chakula cha msaada, Duale amesema kuwa japo idadi ya wanaohitaji msaada wa chakula inaendelea kuongezeka, serikali itahakikisha kuwa hakuna Mkenya hata mmoja atafariki kutokana na njaa.
Na vile MCA moja alisema hapa, tuko na shida because other sub-counties are considered on these programs. Juzi tulikuwa kwa Distribution ingine ya county. Lakini mimi nimeitwa, nimekuwa invited, lakini all the things ilisemekana hii ni ya Lagdera, water trunking ni ya Balambala, Lagdera, Balambala, Lagdera, Balambala, Dadaab na Fafi. Nimetoka hapo bila kitu chochote. So mi nimefurahi leo, this is the first consideration tumepewa kwa hii mambo ya food distribution, na nahisi na naomba county commissioner ahakikishe ya kwamba sisi we are more affected because wale walipotesha livestock yao wamekuja kusettle hii town, na ni watu wamekuwa affected na hii drought na hii climate issues.
Nne, tumekosa mvua na ni Kenya nzima kabisa. Hata mahali zamani zilikuwa zinanyesha sana, siku hizi ni kavu. Lakini serikali imetumia zaidi ya bilioni 13 kununua chakula kupatia wananchi. Mimi ninaomba wale wafadhili na shirika yetu ya kiserikali ya NDMA na ofisi ya County Commissioner, serikali kuu italete chakula kila mahali, lakini hawa mama wapewe chakula yao. Mnanisikia? Hawa mama na Wakenya maskini wapate chakula yao.
Kwingineko mtazamaji, wakati kunradhi mtazamaji, taarifa hiyo si hiyo. Zaidi ya wazee 150 kutoka vitongoji tofauti kaunti ya Kilifi wamejitokeza kupokea matibabu bila malipo chini ya mradi maalum wa wakfu wa matibabu ama wa hospitali ya Kairat. Wazee hao wameshauriwa kujisajili katika bima ya NHIF ili waendelee kupokea huduma za afya na msaada wa chakula. Hatua hii inaajiri baada ya visa kuripotiwa vya baadhi ya wazee kutelekezwa na jamii zao. Ahmed Bahaji na taarifa hiyo.
Mingi katika kaunti hii ya Kilifi wazee wamekuwa wakitelekezwa, wakitengwa, na wakati mwingine hata tumesikia visa vya baadhi ya wazee kuuawa wakidaiwa kuwa ni wachawi. Lakini la kusikitisha zaidi ni kwamba wazee katika kaunti hii ya Kilifi wamekuwa wakiachwa nyuma sana katika swala la huduma za afya na matibabu. Lakini leo hii kama unavyotazama hapa kutoka Kilifi, kupitia mradi ule wa Khairat Medical Foundation, wazee hawa kutoka vitongoji tofauti wametangamana hapa kuja kuangazia matatizo yao ya huduma za kiafya pamoja na kupokea matibabu chini ya wakfu hii ya Khairat Foundation.
Wazee hawa tumewaona na kwamba sisi wenyewe kama county tutakwenda kucomplement kile ambacho national government watafanya. National government wameweza kutupatia mgao wao wa nyumba 1,017, na sisi kama county tutakwenda kumatch nusu yake, tunakwenda kuwasaidia wazee 800, 8,300.
Tangu serikali za ugatuzi zianze, kumekuwepo na mvutano mkubwa sana ikija katika upande wa afya. Hebu tuambieni, serikali hii ya sasa ya Bwana Ruto, je, munaona kwamba itakuwa ni rahisi kutekeleza huduma zenu?
Kwa hii serikali mpya tumepeana kipaumbele Wizara ya Afya. Hiyo ni uhakikisho, naweza kusema it's a guarantee that tutapeana priority health, kwa sababu afya ndio kila kitu. So I can assure watu wa Kilifi, niwahakikishie kwamba fedha zikija, najua iko changamoto katika kudisburse zile pesa kutoka kwa national government, kwa sababu hivi sasa tumepewa pesa ambazo tuko nazo ni za Novemba na sasa hii tuko mwezi wa 3 tayari. Kwa hivyo hiyo changamoto iko, lakini kama Kilifi County tumesema tutapeana priority, tukipata fedha tutaweka allocation za health.
Uliona jambo gani? Uliona tatizo gani? Uliona umuhimu wa kiasi gani mpaka ukaamua sasa wazee nitaweka pamoja tuwasaidie?
Asante sana sana kwa muhtasari huu, lakini kwa miaka 20 kufanya kazi kwa serikali na kuweza kufungua hii private, mara nyingi tunawaona wazee wetu, na si hapa Kilifi, kila mahali wanakuja na wanahangaika Katika kufika hospitali wakuwa hawana pesa na hawana watu wa kuwatazama, na wanakuwa pia wanyonge na wana maradhi mbalimbali. Na tunafahamu sisi kuwa wazee wetu katika umri huu wa miaka 65 huwa immunity yao, kinga ya mwili wao inakuwa iko chini.
Haya, tuambie umejisikiaje nyinyi wazee kupawa mradi huu hapa kwamba mtasaidiwa, mtaangaliwa?
Mimi nashukuru sana, manake nilikuwa hali ngumu na nilitafuta matibabu kwa miaka 5, lakini nilipofika hapa nikapata matibabu mazuri na sasa naendelea vizuri. Na nimefanyiwa bure, hata nduru sikupeana. Kwa hivyo nashukuru hospitali ya Khairat vile imenifanyia.
Kwa ugonjwa, maradhi yoyote na shida yoyote, tukija hapa Khairat tunapata matibabu ya hali ya juu, madawa bure, kila kitu bure, alhamdulillah. Na uwezo ni huo, unaujua siku hizi hali vile ilivyo, lakini tuwashukuru.
Nashukuru hospitali na kudzalazwa na mlumangu wiki 2 akihudumiwa tototo hukiriato hukiogato hukimbola tototo ala baada ya kumbola hospitali mlumangu achenda.
Mimi nataka niombe watoto wetu, kwa sababu huu umaskini ndio unafanya watoto wetu watutese. Anakuja pengine we ni mama ni mjane, anakusingizia we ni mchawi, anasema wewe pengine uko hivi na hivi, na si kitu kingine, ni pengine ni lile shamba uliloachiwa na mzee wako, ama we una mzee wako na wataka kununua pikipiki na hana pesa.
And we are delighted to launch in this event today because it has been our passion. And since we've worked with this program, we are two officers in charge of this. So we've seen the impact of this in the society and the need to extend this thing beyond. So we are pleading for the society and the public and our friends, family, anyone is welcomed to help us in this noble act.
Hii Linda Wazee, sisi kama kaunti, nikiwa MCA nilikuwa tunalinda wazee wasikatwe mapanga huko. Tukamwona vibao vya Mheshimiwa King Linda Wazee, lakini hii ya Daktari Mahfoudh ni special kwa jamii ya Kilifi na hasa hapa mtaani, ili kuona vipi katika wazee hawa 150 ameanza nao.
Ni miradi kama hii ya Khairat Medical Foundation itakayowapatia wazee wetu hapa Kilifi wajisikie wako huru na tena wapo salama, tofauti na hapo nyuma wakiwa hata wana wasiwasi na maisha yao. Na zaidi ya hapo, hivi sasa watapata kutibiwa bure na kushughulikiwa mahitaji yale yao ya kiafya zaidi kwa karibu. Kama wanavyosema Waswahili ya kwamba uzee si ugonjwa, na wazee hawa ndio wanaashiria ile busara na hekima kutoka kwa jamii. Nikiripotia KTN News kutoka hapa Kilifi, mimi naitwa Ahmed Bahaji.
Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Kariakoo mjini Voi wamemkia ama wameshangazwa baada ya jumba lililokuwa linaaminika kuwa makao ya watu wa mapenzi ya jinsia moja kupatikana mahame. Tukio hilo limetokea baada ya wakazi kukusanya sahihi za kutaka kundi hilo kuhamishwa. Hezon Kimari na taarifa hiyo kutoka Kariakoo.
La kifahari katikati ya kijiji cha Kariakoo Voi, ambapo washukiwa waliokuwa wakiendeleza mapenzi ya jinsia moja wamedaiwa kuishi hapa kwa muda. Lango lake likiwa wazi, huku karatasi, dawa, sindano na vipimo vya ukimwi vikipatikana hapa, jambo ambalo limewakera wakazi wa hapa.
Siku ya Ijumaa tulikuwa kwa gavana wetu kwenda kupeleka ile petition ya hii hali ya kupinga hili jambo, na gavana alituhakikishia na akatuambia kuwa afadhali hata huo gavana ukose, lakini hili jambo halikubaliki katika hii kaunti yetu.
La kusikitisha ni kuwa baada ya petition imepelekwa, tulikuwa tuwe na mkutano leo public participation pamoja na wananchi wote wa Voi kwa jumla. Lakini tukifika kwa mkutano tunaambiwa kuwa mkutano utafanyika kwa sababu wao watu walikuwa shahama. Ni sawa wamehama, lakini tutakujua ni nini kilitumika ikasemekana hao watu wakahamishwa usiku bila mwananchi kujua.
Twawaomba ofisi ya elimu pamoja na walimu wakuu, wakiwa wanataka kupeleka wazazi nyumbani, waandikie barua jioni, mzazi mwanafunzi atoe apeleke kwa mwalimu mkuu, ili mwalimu mkuu arudishiwe kesho mzazi aweze kuja.
Aidha, wakazi hawa wameelekezea kidole cha lawama kwa viongozi na serikali kwa kutoa kibali kwa shirika linalodaiwa kufadhili mienendo hiyo, wakitaka wapokonywe kibali hicho.
Wanasema wanalipwa, alafu tena wanalipwa vizuri, maanake ni pesa zinatoka nje.
Ndizo zenyewe wanabembelezwa nazo, alafu wanafanya upumbavu kama huo.
Unajua sasa kama si Wataita tuko kidogo sana. Sasa ikija swala la kuwa wanaume wanalala na wanaume wenzao, sasa Wataita si tutaisha? Hatutakuwa tena hii Wataita, tutakuwa hatuna tena Wataita.
Tunamkosea Mwenyezi Mungu. Turudi tuombe toba kwa Mwenyezi Mungu, tukemee uchafu aina yote, uchafu wa kupitia mwanaume kwa mwanaume, uchafu wa kupitia mwanamke kwa mwanamke, uchafu wa kupitia kwa wanyama, uchafu wa kufundisha watoto wadogo tabia mbaya. Tukemee zote na tuzuie hata kwa mashule, kila sehemu.
Baada ya kutoa maoni yao, wakazi hawa kwa kauli moja wamekubaliana kueneza hamasa kwa jamii hasa shuleni ili kuelimisha vijana kuhusu athari za makundi hayo. Hezron Kimari, KTN News, kijiji cha Kariakoo, Voi.
Tukirejea hapa jijini, baadhi ya viongozi wa chama cha UDA kaunti ya Nairobi wakiongozwa na mwakilishi wadi mteule Lydia Otieno wameomba viongozi wa kisiasa kupunguza cheche za maneno, badala yake watafute mbinu za kuzungumza ili kuunganisha taifa. Pamoja na viongozi hao pia wamempongeza Rais William Ruto kwa juhudi zake za kufanya ama kushirikiana na viongozi kutoka eneo la Nyanza.
Tumeshukuru President William Samoei Ruto, our party leader, kukaribisha watu ambao wametoka Nyanza region kwa serikali. Sisi sana sana tumeumizwa na mambo ya demonstration. Hii mambo ya demonstration imefanya kazi mingi haiendelei vizuri. Imetuzuia sisi kama leaders venye tunaweza endelea na mambo ya kazi ya Nairobi. Sasa tunaomba president na deputy waone venye wanaweza fikia au pinzani, wakae chini waongee, alafu sasa mambo yetu ikuwe sawa sawa.
It is time to build the nation. It is time for our regions to be developmental in terms of thinking. It is not time to destroy. It is not time to scatter. It is time to come together and build this country. And we can only do that through structured dialogue and through listening to each other.
Watoto wetu tunawaomba muendelee na kazi zenu, msiende kwa maandamano ambayo inaitishwa tarehe 20.
Ilikuwa ni furaha kwa walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Kiukenda iliyoko eneo la Kiambu baada ya shirika la The Standard kujumuika nao katika hafla ya uzinduzi wa gazeti la The Standard katika shule hiyo. Itakumbukwa kuwa The Standard inaendeleza kitengo maalum cha elimu katika gazeti maarufu Newspaper in Education NIE ambacho kimechangia pakubwa kuelimisha wanafunzi katika nyanja tofauti za elimu.
To check like how much is the Kenyan dollar, I mean is the Kenyan shilling, that talk about finances, that talk about stocks. Of course, at your age.
Kilifi Beach Management Unit, KBMU, Charles Nyale.
Tumefurahia sana kujumuika na Standard Group ambayo imetuletea magazeti ambayo tunajua ya kwamba yanaenda kuendeleza masomo ya watoto wetu, na tunajua ya kwamba inaenda kusaidia sana wanafunzi kujiendeleza katika hali ya kuongea, kuandika na hata kusikiza.
Ningependa kuwashukuru sana kwa kufika huku shuleni kwetu. Tuna furaha riboribo, yani tumedemka sana sana, kwa sababu bila shaka tunajua kwamba kwa kuja kwenu mtatusaidia katika njia moja au nyingine katika kukuza lugha ya Kiswahili na Kiingereza kupitia magazeti na majarida ambayo mnazidi kutuletea ama mtazidi kutuletea. Ningependa kuwahimiza wanafunzi watilie maanani usomaji wa haya majarida na magazeti ambayo mtakuwa mnawaletea ili waweze kukuza msamiati wao katika kuzungumza na pia kuandika.
As a pupil in this institution, this newspaper will improve my communication skills. It will help me in my vocabulary, especially in English lessons. And as we all know, we have library lessons in our school. So
Bado tukisalia kwenye maswala ya elimu, mwakilishi wadi wa eneo la Kayole ya Kati, Jeremiah Karani, ameihimiza serikali kuingilia kati na kutatua swala la wazazi kutozwa karo katika shule za msingi za umma. Karani amesema serikali ilikuwa imetangaza elimu bila malipo katika shule hizo, lakini sasa baadhi ya walimu wakuu wanalipisha karo ya hadi zaidi ya shilingi 10,000 kwa wazazi ili wana wao waweze kujiunga na shule hizo.
Brown Hill Secondary School. Florence Wairimu Mwangi, Zena Omar Shaban.
Hii mashule yetu ya public primary schools, serikali ikitangaza pale inasema ni free education, lakini ukikuja hapo unaambiwa free, unaitishwa pesa mingi hata kuliko ile unaenda kulipa secondary, sababu ukikuja pale unaambiwa 10,000 ama 7,000 ndio mtoto wako aingie class 1. Hiyo si ni pesa mingi sana? Kwa hivyo inatakikana serikali nao ingie katikati, at least isaidie hawa wazazi, sababu tumepigana sana hata na mahead teachers sababu ya hiyo pesa.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za mbiu ya KTN. Asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na pia kwako wewe mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.